Shalom shalom, ninawasalimu tena katika jina la Yesu. Pastor Prisca Sigulu Mshigwa anazungumza. Tunaendelea na mwendelezo wa somo na leo tutaenda kusikia somo, tutakwenda kuzungumza neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 14 mpaka 15. Nini maana ya kumwamini Bwana Yesu? Kumwamini Bwana Yesu ni kuokoka au kuokolewa, kunusurika kutoka kwenye hatarishi au mateso ya aina fulani. Mfano, mtu unaweza ukawa unasafiri, ikiwa unasafiri na usafiri wa public au usafiri wa binafsi, na ukakutana na jambo ambalo ni hatarishi kwenye maisha yako, na katika lile jambo Mungu akaweza kukusaidia ukaweza kupona au kutoka ukiwa salama. Inamaanisha kwamba Mungu ameweza kukuokoa na kuweza kukunusuru usiweze kukutwa na jambo baya katika maisha yako. Mfano, mtu unaweza kawa aliumwa sana, mfano mtu alikuwa anapitia mateso ya kitu fulani, lakini Mungu anapokuponya, Mungu anapokufungua, maana yake Mungu ameweza kukuokoa au umeokolewa kutoka kwenye hali hatarishi au hali ya mateso ya kitu fulani. Hii ndio maana ya kuweza kumwamini Bwana Yesu. Ukisoma kwenye kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 14 na mpaka 15, Biblia inasema kwamba nimepita kutoka mautini na kuingia uzimani. Kwa hiyo ina maana unapomwamini Bwana Yesu unahamishwa kutoka mautini na kuingia katika uzima wa milele. Ukiwa hapa duniani unaishi kwa kumtegemea Mungu na kumtumaini Mungu katika maisha yako. Nakumbuka siku moja akina Petro, Yesu alipoenda kuwachukua wakati wanavua samaki. Siku moja wakiwa wanamtumikia Bwana Yesu akamuuliza Yesu, sisi tumeacha wake, tumeacha watoto, tumeacha kila kitu, tutapata nini kutoka kwako? Yesu akamwambia kwamba mtapata mara mia duniani, kisha mbinguni uzima wa milele. Walipokuwa wameokolewa na wameamua kumtumikia Mungu, Mungu aliwapa hakikisho la maisha yao wanapokuwepo duniani na baadaye katika uzima wa milele. Kwa mfano, tuangalie safari ya Mtume Paulo alivyokutana na misukosuko mingi. Mtume Paulo ni mtu ambaye katika huduma yake aliyokuwa anaifanya ya utume aliweza kukutana na misukosuko mingi. Nakumbuka kuna mahali walikuwa wanasafiri wakakutana na misukosuko mingi kwenye ile bahari, lakini Mungu aliweza kuwaokoa katika ile hali yote ya mateso, hadha, shida, na akaweza kutoka salama katika ile safari. Ni kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 28 na mstari wa kwanza. Paulo anasema kwamba tulipokwisha kuokoka ndipo tulipojua ya kuwa kisiwa kile chaitwa Melita. Hii ni safari ya Mtume Paulo wakati wameenda kufanya huduma. Walipokuwa katika ile safari yao walikutana na misukosuko mingi, walikutana na hatari nyingi, walikutana na vitu vingi sana. Lakini Mungu aliweza kuwaponya, Mungu aliweza kuwaokoa, wakaweza kutoka salama katika ile bahari na mpaka wakaweza kushinda ile vita waliokuwa wanapambana nayo pamoja na misukosuko. Hiyo utaisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 27 mstari wa kwanza mpaka 44. Lakini Matendo ya Mitume sura ya 28 na mstari wa kwanza. Lakini tunaangalia pia kuokoka ni kunusulika, kusalimika, kukombolewa, kufunguliwa au kupona kutoka katika janga au hatari fulani. Hii utaiona katika kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 mpaka mstari wa 14. Biblia inasema kwamba naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Kwa hiyo kuokoka ni kunusulika au kusalimika, kukombolewa, kufunguliwa au kupona katika janga fulani ambalo lilikuwa ni hatarishi katika maisha yako. Anasema naye alituokoa kwa nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Kwa hiyo na maana Mungu anatukomboa, Mungu anatufungua, kisha anatupatia msamaha wa dhambi. Pia utaisoma kwenye kile kitabu cha Zaburi 6 na mstari wa kwanza. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo unapomkimbilia Bwana, unapookoka Mungu, Mungu anakuwa ni kimbilio lako, anakuwa nguvu zako, anakuwa msaada wako katika maisha yako. Anasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada unaoonekana tele wakati wa mateso. Hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima.
Moyoni mwa bahari. Maji yake yajapovuma na kuumuka, ijapopepesuka milima kwa kiburi chake. Kwa sababu Mungu amekuwa tumaini letu, Mungu amekuwa kimbilio letu, yeye anatuokoa na kutufanya tuwe salama katika safari ya maisha ambayo tumeweza kumtumaini na kumkimbilia yeye. Kusudi la Mungu katika maisha ya mwanadamu kuweza kutuumba ni hili sisi tutende yaliyo mapenzi na makusudi ya Mungu. Ndio maana tuliumbwa sisi kwa sura na kwa mfano wake. Kwa hiyo ndio maana neno la Mungu linasema kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa 26, tumeumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu ili tuweze kutenda yale yaliyo mapenzi na makusudi yake hapa duniani. Mungu anasema kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa 26, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Mungu ametuumba kwa sura na kwa mfano wake ili tuweze kutenda yaliyo mapenzi na makusudi yake.